Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Kwa mara nyingine tena tunakutana live kutoka hapa Ethiopia katika jiji la Addis Ababa, miongoni mwa majiji ambayo yanapatikana hapa katika nchi ya Ethiopia. Ni miongoni mwa nchi ambayo imegubikwa na raia wengi kweli kweli, ukilinganisha na nyumbani Tanzania ambapo population ya hapa inasoma zaidi ya watu milioni 100. Hii ni tofauti kubwa na Tanzania ambayo ina mashabiki ama ina wapenzi wafuatiliaji wa soka zaidi ya watu milioni 60. Tofauti yake ni kubwa kweli kweli. Ethiopia imejaa, imesheheni mashabiki wengi wamejitokeza kukata tiketi kushuhudia mtanange kati ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Ethiopia. Kipute hichi ambacho kinakaribia kwenda kupigwa katika jiji ama la Ethiopia hapa Addis Ababa, katika uwanja wa Bikila Stadium ambapo Young Africans wanakwenda kucheza mchezo huo. Ikumbukwe ya kwamba figisu huwa hazikosi katika mitanange hii. Unafahamu ya kwamba michezo ya nyumbani huwa kila mmoja anabebwa kutokana na namna ambavyo amekuwa amejipanga kweli kweli, kutokana na ubora wake. Mcheza kwao utunzwa. Yapo ambayo yameweza kujiri hapa Ethiopia, na mimi nimekusogezea live kabisa uweze kujua ni yapi ambayo yameweza kutokea kwa siku ya leo. Ni yapi hayo? Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, basi utakuwa unapitwa na taarifa nyingi kweli kweli. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini iliyoandikwa neno subscribe. Kisha ukifanya hivyo, basi utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unakuwepo. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua namba moja kukupasha habari kila kukicha. Bana, taarifa, kikosi cha klabu ya Young Africans leo hii jioni kimefanya maandalizi ya mchezo wao muhimu kabisa, kama ambapo unapoona wachezaji wakiweza kupasha miili yao kuelekea mtanange huu mkubwa. Taarifa kutoka hapa nchini Ethiopia inaelezwa kwamba CBE ambao ni wapinzani wa klabu ya Young Africans wamejipanga kweli kweli kuhakikisha wanaondoka na ushindi mzito kweli kweli katika uwanja wao wa nyumbani. Taarifa zinasema ya kwamba wamejipanga kuweza kuwazuia Young Africans kweli kweli katika kiki ambacho kinachoendelea. Wananchi wapo tayari kwa mechi hiyo ambapo inaelezwa kwamba mambo yanayojiri kwa sasa, basi jua kwamba utakwenda kushuhudia mambo makubwa kabisa. Mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Kennedy Musonda ameweza kufunguka huko huko nchini Ethiopia kwa kile anachokiona nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Musonda, ujio wa Baleke na Dube unaonyesha jinsi gani uongozi unahitaji mafanikio. Kazi yangu ni kufunga kwa sababu nacheza eneo la mwisho, naumia ninapokosa nafasi ya kufanya hivyo. Hata hivyo hilo aliniondoi mchezoni, kwani naamini nitafanya hivyo nikipata nafasi, na ikikosekana basi nitakuwa sehemu ya wachezaji walioipa timu matokeo. Ujio wa Dube, Jean Baleke, Yanga ni chachu ya uongozi kusaka mafanikio makubwa zaidi, na wamekuja kunipa changamoto ya kupambania nafasi kwa kuonesha natakiwa kufanya nini ninapopata nafasi. Hawanipi pressure zaidi, wananipa hasira. Unaona bana, iko ndio kitu ambacho kinachoweza kutokea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Namba haiji kirahisi tu, unaona bana, inakuja kwa kuweza kutafutwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Watu wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata ubora ambao wanaohitaji Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kinakwenda kujili katika mchezo huo, lakini inaelezwa kwamba kuna nyota pengine watakosekana katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo klabu ya Young Africans wamejipanga kuhakikisha wanakwenda kupata ubora wao mkubwa kabisa. Sasa tutakwenda kujua alianza ngoma akaja Magoma, sasa ni Kagoma. Hiyo ni story nyingine kabisa juu ya klabu ya Young Africans na kile kinachopambana nacho ndani ya kikosi chao, juu ya taarifa ya mwamba Kagoma kuhusiana na kile kinachotokea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Ukiweza kushuhudia Young Africans itakwenda kuwakosa watu takriban hapa nazungumzia wawili ambapo ni pamoja na beki Nickson Kibabage ambaye anakosekana katika mchezo huo, lakini pia watakwenda kuwakosa watu kama Farid Mussa Maliki ambaye yeye alipata majeraha ambayo yalimweka nje kwa miezi miwili. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu watakaokosekana katika mchezo huu. Lakini ukitizama namna ambavyo yanayojili kwa sasa ndani ya kikosi hicho, utakwenda kushuhudia Yanga wamejipanga kweli kweli, wamehakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi mkubwa ili kufanikisha adhima yao ya kuweza kupata ushindi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini wakati tunazungumza hapa kuna taarifa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya dili la Mzize. Uongozi wa Yanga wanasema ya kwamba bado watu hawajakata tamaa juu ya Clement Mzize, ikielezwa kwamba kuna ofa nyingine tena imeweza kujitokeza. Ukiachana ofa ile ambao walitoa Morocco ya bilioni 1 na milioni 200, Yanga na kwenyewe kuiweka pembeni. Yanga yathibitisha kupokea ofa za Ulaya kwa Clement Mzize. Ulaya na kwenyewe kumeweza kuitika kweli kweli, watu wanamtaka Clement na Mzize kwa hudi na uvumba. Uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha kupokea ofa kutoka katika timu za Ulaya ambazo zinataka kumnunua mshambuliaji Clement Mzize mwenye umri wa miaka 20. Ingawa hakuwa tayari kuzitaja timu ambazo zinamtaka mchezaji huyo, lakini ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amesema mbali na Azam FC wamepokea ofa kutoka timu ambayo inashiriki ligi kuu Russia na nyingine Israeli. Ni kweli tumepokea ofa kwa ajili ya mchezaji wetu Mzize, kwa sasa bado tupo kwenye mazungumzo, hivyo sio vyema kuweka wazi kila kitu, lakini mtambue tu timu ambazo zinamhitaji ni kutoka Urusi na Israeli, amesema Ali Shaban Kamwe. Mzize ni zao la klabu ya Yanga ambaye kwa mara ya kwanza alipandishwa kutoka timu ya Under 20 katika msimu 2021 22 wakiwa na matumaini ya kwamba atakuja kuwalipa siku moja, na hatimaye sasa madili yameanza kufunguka, Yanga wakiwa bado wameshikilia ngoma ngumu kweli kweli kuweza kumwacha mchezaji huyu mkubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo kwa sasa ameonekana ni lulu ndani ya kikosi hiko, huku mwanasheria wa klabu ya Yanga wanasema ya kwamba liko wazi Kagoma ni mali ya klabu ya Young Africans kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa. Tusubiri kuona maamuzi yatakuwa ni.